Hivi mnajua kwamba Tanzania tunanunua umeme kutoka nje hata sasa? Tunanunua umeme kutoka nchi tatu tofauti mpaka hivi ninavyozungumza. Kule Rukwa, umeme unaotumika mkoa wa Rukwa tunaununua kutoka Zambia, na tuna mkataba na Zambia wa kuuziwa umeme. Umeme tunaotumia katika mkoa wa Kagera tunaununua kutoka Uganda, na tuna mkataba na serikali ya Uganda wa kununua umeme kutoka Uganda kwa ajili ya mkoa wa Kagera. Kule Horohoro, wilaya ya Mkinga, Tanga, umeme unaolisha watu Horohoro pale wilaya maeneo ya Mkinga tunaununua kutoka Kenya. Kwa hiyo kununua umeme kutoka Ethiopia si jambo jipya wala si jambo geni. Tunaponunua umeme kutoka Ethiopia, hatuendi kuuchukua kutoka Ethiopia tukausafirisha all the way kutoka Ethiopia tukauleta huku. Kwa mfano, kati ya sisi na Ethiopia kuna nchi hapo katikati, maana sisi hatupakani na Ethiopia, kuna Kenya. Kwa hiyo tukitaka kununua umeme kutoka Ethiopia lazima tuishirikishe Kenya. Ethiopia kwenye mpaka wao na Kenya wanaachia megawati 100 zinaingia kwenye gridi ya Kenya, lakini hizo megawati 100 sio za Kenya, ni za kwetu. Kwa hiyo Ethiopia anafunga mita kati ya pale mpakani kwake na Kenya, ile mita inasoma megawati 100 zimeingia. Zikishaingia kwenye gridi ya Kenya, tunakuja kufunga mita nyingine kati ya Tanzania na Kenya pale Namanga. Kwa hiyo Kenya anaachia megawati 100 kutoka kwenye mfumo wake zinaingia Tanzania, lakini origin ya huo umeme ni wapi? Ni Ethiopia. Kwa hiyo tunayemlipa ni nani? Ethiopia. Lakini Kenya yeye kuna kitu kidogo atatudai. Atatudai, bwana, nimepitisha umeme wenu kwenye njia zangu,